Vyote hivyo utaomba radhi. Ulifika mahala ukaanza kumweleza yule bwana, yule bwana ni kadha kadha kadha, itabidi uwakusanye wale wote ulikuwa unawaelezea uongo ule ulikuwa unasema, jamani, mimi nilisema hivi na hivi, lakini ni uongo, si kweli, na mengineyo. Kwa sababu hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu aliposema, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum wa yudkhilakum jannatu tajri min tahtiha al-anhar, enyi ambao mloamini, haraka sana tubuni kumwelekea Mwenyezi Mungu awasamehe makosa yenu mliyofanya. Tena toba yenyewe ya moja kwa moja iliyo safi isiyokuwa ina mapinde mapinde. Asa rabbukum an yughfira ankum sayiatikum, ili Mwenyezi Mungu akusameheni madhambi yenu mlioyafanya. Asa akawasameheni. Kifanya toba ya moja kwa moja atawasameheni madhambi yenu. Wayudkhilakum jannat, baada ya kuwasameheni itakuwa ni sababu ya kuwaingizeni katika janna, katika pepo ambayo inapita pembeni zake mito ya kila namna. Tajri min tahtiha al-anhari, inapita pembeni yake mito. Pepo pembeni kuna mito ambayo mito ya maji ya baridi. Ukiwa na haja ya maji ya moto utapata vinywaji vya baridi, vinywaji vya moto, vinywaji vya moto, ukitaka juice za kila namna, maziwa fresh, maziwa mgando. Na maziwa mgando, maziwa mgando kweli, sio haya yana mchanganyiko mchanganyiko, na juice juice kweli. Atawaingizeni. Kwa sababu gani? Mmefanya toba. Na toba ni kitu muhimu. Kwa hiyo, kwa sababu hili kumi ni kumi ambalo la maghfira, ili tusamehewe na Mwenyezi Mungu, kwanza tunalazimika kumwomba radhi Mwenyezi Mungu makosa ambayo tuliyoyatenda. Kila mmoja anajua matendo aliyoyatenda katika makosa, anayajua. Inabidi ukae umuombe Mwenyezi Mungu, useme astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, au astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Unafanya mdomoni na moyo wako unasema Mungu nisamehe, sio unasema mdomoni wakati moyo wako umeghafilika na hilo unalolisema. Astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, na kuomba wewe Mwenyezi Mungu liye mkubwa na ninarejea kwako. Au utasoma saidi istighfar ambayo kama utaisoma asubuhi ukashinda kutwa nzima na ukasoma jioni, inayotoka katika moyo, basi wewe ni moja kwa moja ni peponi. Ambao saidi istighfar ni kusema Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika ma ustata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abuu bidhambi faghfirli. Hii ni dua ambayo ni sayyid istighfar. Istighfari zote hii ndio saidi wake, ndio bwana wake. Kama vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio bwana wa mitume wote, mursali na anbiya, bwana wao, kiongozi wao, bosi wao ni mtume wetu Muhammad. Sasa utafanya sayyid istighfar kumwomba Mwenyezi Mungu, na Mungu akaongeza akakaza maarifa, watubu ila Allah jamian ayuha almu'minun la'allakum tuflihun. Tubuni kwa Mwenyezi Mungu, tubuni, tubu ila Allah, tubuni kwa Mwenyezi Mungu jamian, nyote, asibaki hata mmoja, enyi waumini, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu, mpate nusra, mpate kufaulu, mpate radhi za Mwenyezi Mungu ni kwa toba. Na Mungu tena akasema inna Allaha yuhibbu tawabina, Mwenyezi Mungu anawapenda wale wenye kutubia. Mungu ndo anawapenda. Kisha Mtume akasema ya ayuha nnas tubu ila Allahi wastaghfiruhu fa inni atubu fi yaumi mi'atan marra. Mtume anasema enyi watu, tubuni kwa Mwenyezi Mungu na mfanye istighfari, mumuombe radhi Mwenyezi Mungu, kwani mimi mwenyewe katika kila siku ninafanya istighfari mara 100. Mtume alikuwa anafanya astaghfirullah alazim wa atubu ilaihi mara 100 kila siku. Ni ndio mtume wa Mwenyezi Mungu. Na kama mnavyojua mtume aishasamehewa kama iko dhambi ya zamani na zinazokuja zote, Mungu ashamsamehe Mtume Muhammad. Lakini hata hivyo alikuwa anafanya istighfari kila siku, sio chini ya 100. Alikuwa anafanya, anamuomba radhi Mwenyezi Mungu. Maneno mengine mtume alikuwa anasoma zaidi ya mara 70, alikuwa akifanya istighfar. Kwa hiyo istighfar ni kitu muhimu. Tumeeleza masharti yake yote, ni lazima muyatekeleze na usikate tamaa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Istighfar tunaendelea kueleza fadhila zake. Istighfari ni kitu kikubwa sana, ni kitu kikubwa sana ambacho mwanadamu kama anakifanya basi anamfurahisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu istighfari kama tutaifanya, Mwenyezi Mungu anatafuta wa kumuomba radhi. Mtume anatuambia kwamba inna Allaha ta'ala yabsitu yadahu billaili liyatuba musii'u nahar wa yabsitu yadahu binahari liyatuba musii'u layli hatta tatla ash-shams min magharibiha, rawahu Muslim. Mwenyezi Mungu mtukufu anakunjua mikono yake usiku ili awasamehe waliotenda mchana, kisha anakunjua mikono yake mchana ili awasamehe walotenda usiku mpaka jua linachomoza na linazama. Mwenyezi Mungu kila mara anaomba, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafurahi sana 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 akimwona mja wake anaomba radhi. Na unapoomba radhi unajiweka karibu na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakupenda, anakuonea huruma, anaongeza riziki yako. Kama ulikuwa huna watoto utapata watoto. Kama mipango yako imeharibika inatengemaa kwa sababu ya istighfar. Istighfar ni kitu kikubwa hata katika maisha ya kawaida tu. Mtu unapomkosea kosa kubwa la namna gani, ukamwendea rafiki yangu au mzazi wangu, mimi nimekukosea, najisikia vibaya, naomba radhi, unisamehe bwana, nisamehe bwana. Wallahi yule bwana atakuonea huruma na atakupenda, atakuonea huruma na atakupenda na atakusamehe. Kwa sababu gani? Umejidhalilisha. Kitendo cha kuomba radhi ni kitendo cha kujidhalilisha. Sasa unapodhalilika kwa muumbaji wako, wewe ikawa Bwana Mungu anafurahi zaidi kumuona mja wake amekosea, anajua nipo mimi Bwana, yeye ni mja, wewe ni mja, yeye ni Bwana. Umeenda kulalamika kwa Bwana wako, Mungu nisamehe, kwani usiponisamehe wewe nitaangamia hapa duniani, nitaangamia na akhera. Naomba unisamehe ewe Mungu uliyeumba mbingu na ardhi, nihurumie kama ulivyowahurumia wale, nawe ni wewe miongoni. Tutaendelea kesho hadithi nyingine katika kurakis haya tuliyosema. Michango inahitajika, msichoki. Leo tunataka mchango wa leo uanziwe na shehe wa ma huwa, ndo ataanzisha mchango. Shehe wa ma huwa uanzishe mchango. Selemani, hela utoa hailingani na hadhi yako wewe. Ongeza pesa. Chura, weka pesa hapo. Sheikh Chura, weka sadaka.